Yaani anajitahidi, akishafika kwenye piki, adui anafanya lile ni daraja, ile ni daraja tu lilokuwepo. Sasa kavuke, kavuke. Hakuna atakaye kudondosha tena. Kwa upako huu hakuna atakaye kudondosha tena. Kavuke katika jina la Yesu Kristo. Ninaagiza mamlaka lazimishi itakayolazimisha wewe uvuke. Hata iwe vipi lazima uvuke. Hata iwe vipi lazima uvuke. Hata kama umeshikiliwa, umevutwa namna hii, umevutwa namna hii, na kuvuta, na tangaza kuvutwa na kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mtu Mungu aliyekuona ni mtu wa thamani. Wewe ni mtu wa thamani. Kapande viwango, thamani yako iongezeke na dumu kujenga uwezo katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwako, imekuwa kwako, imekuwa kwako. Haleluya, haleluya. Ninaona jinsi mnavyovuka. Ninaona jinsi mnavyovuka kabisa. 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 Mnavuka. Mnavuka. Sikiliza, sikiliza. Haya mambo yapo katika ulimwengu wa roho. Na vita siku zote inaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Usipoweza kupangua kwenye ulimwengu wa roho, utateswa kwenye ulimwengu wa mwili. Mimi kwenye ulimwengu wa roho nimekutangazia umeshinda. Umeshinda. Naachilia hii nguvu ya Mungu ingie hadi humo ndani yako, itengeneze ushindi. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwako. Imekuwa kwako. Ni sawa na nyumba fulani, unaweza kukuta nyumba fulani kuna magonjwa fulani hivi waga ya komi. Yaani kama vile magonjwa ya ukoo. Hivyo uje kusikia eti ukoo wetu ndio magonjwa yetu haya. Ni sawa na ile kitu inaitwa sickle cell. Mshasikia sickle cell? Au kisukari, au pressure, au magonjwa ya matumbo tu. Unasikia, huu ni ugonjwa upo kwenye ukoo wetu, hata babu yetu alikuwa nayo. Sikiliza, kwenye hiyo level nimeshakutoa, wewe upo kwenye level nyingine. Upo kwenye level nyingine. Haleluya, haleluya. Haleluya. Pressure isiwepo kwenye nyumba yenu. Kisukari kisiwepo kwenye nyumba yenu. Pumu isiwepo kwenye nyumba yenu. HIV isiwepo kwenye nyumba yenu. Kila aina ya magonjwa yasiwe sehemu ya nyumba yenu. Ninyi ni watu mliobarikiwa na Bwana. Nyumba yenu imebarikiwa. Natangaza baraka kwenye nyumba yenu. Natangaza kuvuka zaidi. Nendeni ng'ambo zaidi. Watu waone nyumba yenu jinsi ilivyobarikiwa na Bwana. Imekuwa kwenu nyote. Amen.